Stadium status. My big brother was Big's brother. Used to be Dame and Big's brother. Who was hip hop brother? Who was no ID friend, no ID my mentor. And I let the story begin. It's the Hard Knock Life tour. Sell out. Picture us in the mall, copping iceberg, then yell out Jigga. Jigga. Yeah, that's what we'll yell out, yell out. You know the name, do I gotta spell out or tell about Jay and Ye so shy that he won't even step to his idol to say hi. Standing there like a mime and let the chance pass by. Back of my mind, he could change your life. With all these beats I did, at least let him hear it. At least you could brag to your friends back at the gig. But he got me out my mama crib. Then he helped me get my mama a crib. Big brother was Big's brother. Used to be Dame and Big's brother. Who was hip hop brother? Who was no ID friend, no ID my mentor. And I let the story be.
Kutoka katika albamu ya tatu ya Kanye West iitwayo Graduation, wimbo ambao umetoka kusikia unakwenda kwa jina la Big Brother. Ni wimbo namba 13 kutoka kwenye albamu hiyo ambayo Kanye West mwenyewe aliufanya mahususi kabisa kwa ajili ya rapper slash MC mwenzie anayekwenda kwa jina la Jay-Z. Kabla tujaendelea, nichukue nafasi hii kujitambulisha. Mimi ni host wako Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Nachukua nafasi hii kukaribisha katika episode yetu ya 13 ya Wanangu Podcast. Kwa hiyo Big Brother ambaye anazungumziwa kwenye huu wimbo wa Kanye West ni Jay-Z, ambaye alikuwa amemtangulia Kanye West kwenye vitu vingi sana, kwa sababu by the time Kanye West anaanza kufahamika, alikuwa anafahamika kama producer au beat maker, mtu ambaye anatengeneza beats alafu anawauzia watu wengine, watu wengine wanafanya project zao, nikimaanisha kwamba anawauzia wasanii and then wasanii wanafanya project zao na hizo beats. So ilifika kipindi akafikia level ya kumuuzia Jay-Z beats zake na Jay-Z akaweza kuzitumia kwenye project zake. Kwa hiyo yeye kama Kanye West at the time, hicho kilikuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu mtu wa kaliba ya Jay-Z ilikuwa ni sio rahisi kumfikia kirahisi. Kwa hiyo alianzia huko na baadaye akaja kuwa naye mwenyewe rapper, akaanza kutengeneza albums zake na mpaka sasa hivi tunafahamu Kanye West, kitu cha kwanza ambacho kinamtambulisha yeye ni rapper. Umeona, japokuwa bado anafanya production na vile vile anaheshimika kama producer. Kwa hiyo somo kubwa ambalo nimejifunza hapa, kwanza cha kwanza kuweza ku appreciate watu ambao bado wako hai. Unajua mara nyingi tamaduni zetu hazituruhusu sana kufanya hivyo, na sijajua ni kwa nini. Mara nyingi tunaongea mazuri kwa wale ambao wameshatangulia mbele za haki, lakini hao ambao tuko nao, tunaishi nao, ambao wote tuko hai, tunakuwa wagumu sana kutoa pongezi zetu au shukrani zetu kwao kwa kile ambacho wamewahi kukifanya kwenye maisha yetu, hata kwenye maisha yao pia. Yaani kuwa tu na uwezo wa kuwa positive na kusema kwamba bwana, umetisha kwenye swala hili, umetisha kwenye swala hili, au uliponifanyia kitu fulani kwa kilimaanisha vitu vikubwa sana kwenye maisha yangu. So I think hicho ni kitu muhimu, lakini hiyo sio topic ambayo nataka kuzungumzia leo. Nime bring up huu wimbo kwa sababu moja. Nataka kuzungumzia mentorship. Na nimetafuta kwa Kiswahili mentor, neno ambalo nimelipata la Kiswahili ni mnasihi. Mnasihi as in mtu ambaye anatoa nasaha au mshauri. Na nafikiri ni maana ambayo inajitosheleza kwa Kiswahili. Lakini mentor ukizungumzia kwa Kiingereza au inavyotumika mara nyingi in English, ni yule mtu ambaye anakuguide wewe kwamba ufanye nini. Mara nyingi ni kwenye career. Kwa kama unataka kuwa mwandishi wa habari, let's say, kuna waandishi wa habari wengi ambao wanafanya kazi zao vizuri. Sasa kupata mentor ni pale ambapo unapata mwandishi wa habari ambaye anafahamika na anafanya kazi vizuri, anakuwa anakuguide wewe kama upcoming sasa. Wewe ambaye unataka kuja kuwa mwandishi wa habari kama yeye. Kwa hiyo anakuambia zile do's and don'ts, vitu vya kufanya na vitu vya kuepuka katika career hiyo unayofanya, kwa mfano hiyo ya uandishi wa habari, si ndio? Hicho ndio kitu ambacho nataka kuzungumzia kwa sababu nafikiri ni muhimu sana kwenye maisha ya binadamu, kwa sababu namna ambavyo ubongo wa binadamu unajifunza vitu, mara nyingi tunajifunza kwa ku imitate, kwa kuiga vile vitu ambavyo watu wengine wanafanya. Na hata ukiangalia katika level ya familia, hata namna ambavyo tunajifunza lugha kwa mfano, Unajifunza lugha kwa kusikia watu wengine wanavyoongea. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye familia ya watu ambao wanazungumza, obvious na wewe utakuja kuzungumza kwa sababu unasikia maneno unayotumia na muda gani yanatumika na kwa toni ipi yanatumika, and at the end of the day unajikuta umemaster hiyo lugha na wewe unazungumza kama memba wengine wa familia. So speaking of mentors, nafikiri original mentors kabisa, watu ambao wa kwanza kabisa ambao ni kama mentors kwenye maisha yetu ni wazazi wetu, ni baba na mama, sababu wao ndo wanatupa do's and don'ts za maisha, wanatushauri, wanatuguide namna gani tuweze kumove na kunavigate kwenye maisha ili tusielekee kombo au tusielekee mahali pabaya. Na katika kufanya hivyo, kuna watu ambao wamebahatika kwamba wazazi wao wakawa pia ni mentors kwenye career zao vile vile. Ukiachana na ile ya kumlazimisha mtoto kwamba kwa sababu mimi ni mwanasheria basi mwanangu lazima awe mwanasheria. Hapana, sizungumzii hiyo. Nazungumzia ile kwamba mzazi labda ni mwanasheria na mtoto amepata naye interest kutoka kwa baba yake kwamba na mimi nataka kuwa mwanasheria. Kwa hiyo baba yake anampa ule muongozo kwamba okay, kama unataka kuwa mwanasheria kama mimi, basi unatakiwa usome masomo haya haya na haya, masomo haya na haya inabidi ufocus zaidi kwa sababu yatahitajika huko mbele. Vitu kama hivyo ndo ninavyozungumzia, na hiyo ndo mentorship. Kwa hiyo wale ambao wamebahatika kuwa na wazazi ambao wanaweza wakatoa hiyo mentorship, huo unasihi kwa watoto wao, nafikiri ni watu ambao wana bahati sana, kwa sababu kadri ninavyokuwa naona umuhimu wa kuanzia watoto wadogo kuwa na mentors wao. Na ninaposema mentors, naomba isichanganye na role models, kwa sababu role model ni mtu ambaye anaweza akawa anamuona kwenye TV, ndio unaweza ukasema kwamba mtu fulani ni role model wangu ambao unamuona kwenye TV, you don't know him personally, kwamba utakutana naye atakuelekeza 1 2 3. Hapana, unaweza ukawa unaiga kile anachokifanya from afar, kutokea mbali. Role model yuko hivyo, lakini mentor, nikisema mentor ni yule mtu ambaye unakutana naye kabisa kwamba anajua kabisa kwamba kama uko shule kwa mfano, na uko shule unasoma masomo gani, ni magumu gani ambayo unayapitia, ana offer zile solutions kwa sababu yeye ana experience kuliko wewe, na anataka wewe uje kuwa kama yeye baadaye, na wewe mwenyewe unataka uwe kama yeye baadaye. Kwa hiyo kuna rapport ipo kati yenu, kuna relationship ambayo ipo, ambayo sio sana sana kwamba ni give and take, sio transactional kwamba unakupa hiki unanipa hiki. Hapana, ni kama mna goal moja ya kwamba huyu ambaye yuko chini aweze kufikia level ambayo mimi nipo na pengine kunipita, lakini mimi ambaye niko juu nitakuwa kama ndo mwalimu wake, ndo mtu ambaye nampa mwongozo wa nini cha kufanya na nini cha kuepuka. Kwa hiyo naweza kujitolea mfano mimi mwenyewe, bahati mbaya baba yangu alifariki mapema sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo katika ukuaji wangu, moja kati ya shida ambayo nilikuwa nayo ni kwamba kwanza shule ni masomo gani nisome. Unajua hiyo ilikuwa ni tatizo, kwa sababu mzazi mmoja anapokuwa amepotea, especially kwa mfano kama baba ambayo kwa wengi ndo kiongozi wa familia, unakuta umebaki na mama ambaye yeye anabidi aplay majukumu yote mawili, yeye awe kama baba na awe kama mama at the same time. So that can be hard, especially kwa mtu mmoja kuvaa hizo kofia zote mbili, kwa sababu ni majukumu mawili ambayo yatakiwa yawe played na watu wawili tofauti ambao ni watu wazima kabisa, lakini nao ni mtu mmoja anatakiwa ashike hayo majukumu yote mawili. Kwa hiyo ni ngumu wakati mwingine kutegemea kwamba ile performance ambayo ingefanywa na wazazi wawili kuweza kufanywa na mzazi mmoja. Umeelewa? Kwa hiyo sasa nilipokuwa niko shule, mara nyingi nilikuwa hata form 2, kwa sababu form 2 pale ndo options zinaanza kwamba nitaendelea kusoma masomo yote au nitasoma masomo ya sanaa tu. Umeona? Kwa hiyo hiyo tulikuwa changamoto kwamba nafanyaje sasa, inakuwaje? Umeona, sikuwa na ule mwongozo wa moja kwa moja. Unamaliza form 4 unaenda advance, hapo pia inabidi kuwa kuna mtu ambaye akukushauri kwamba okay, soko linataka nini sasa hivi, unachoenda kusomea ni kitu gani. Same scenario kutoka form 6 kwenda chuo. Na kwangu mimi Katika hatua hizo zote ilikuwa ni tabu sana, yani ilikuwa sometime unaenda mtaani unaongea na mabro wale waliomaliza, hivi hapa naweza nikasoma kitu gani, naweza kwa hiki nilichokipata na nini. Nafikiri ni kitu ambacho kinaweza kuchukuliwa cha kawaida sana kwa sababu ni watu wengi ambao wanafanya hivyo au wanapitia hiyo scenario, lakini kwa mtu ambaye yupo kwenye familia ambayo ina hii mentorship ambayo naizungumzia, nafikiri inakuwa rahisi sana kwake kwa sababu from a very young age yeye anakuwa anajua kabisa kwamba bwana, mimi nataka kuwa mwanasheria kwa mfano. Kwa hiyo hata huko akiwa O level, kama kweli focus yake iko pale, anakuwa ni rahisi kwake yeye kukaza yale masomo ambayo yanatakiwa mwanasheria ajue vizuri, kama ni lugha, umeona, kama ni ku participate kwenye debate, kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi nataka kuwa mwanasheria kama baba au kama mama. Umeona, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vile anakaza. Na anapotoka kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine, labda kutoka form 4 kwenda form 5, vile vile anajua okay, kwa sababu the ultimate goal is to be a lawyer, kwa hiyo lazima nisome masomo ya aina fulani, labda niende nikasome HGL au HKL, kwa sababu hii language ni muhimu kwenye kitu ambacho nataka kufanya baadaye. Umeona? Lakini kwa mtu ambaye hana hiyo, kidogo unakuwa unakosa, unasema unakuwa kuna miluzi mingi mtaani, huyu atakwambia hiki, huyu atakwambia hiki, huyu atakwambia hiki. Umeona? Kwa hiyo na ndio maana nimeona hata kwa kujitafakari mimi mwenyewe kwenye changamoto ambazo nimezipitia kwenye hilo swala, ndio maana nimegundua kabisa kwamba mentorship ni muhimu. Hata kwa parents, kwa wazazi ni muhimu sasa kuanza na sisi pia kujifunza kuwa ma mentors wa watoto wetu, ili kuweza sio kuwalazimisha kwamba usomee kitu fulani au usome kitu fulani, no, bali kwa kile kitu ambacho wamekionyesha interest tuweze kuwajengea mazingira rafiki ya wao kuweza kufikia hayo malengo yao, lakini vile vile kuifanya ile njia yao ya kuelekea kwenye hiyo career wanaoitaka isiwe na vikwazo vingi. Ndio point ambayo naizungumzia hapa, kwa sababu bila hivyo ni rahisi huyu mtoto kutokuwa na ile focus, kwa sababu hata ukienda hata ukiangalia kwenye namna ambavyo simba anawinda, unakuta hata kama kuna swala 40, focus yake inakuwa kwenye swala mmoja na ataenda naye huyo swala mpaka amkamate. So ukifocus kama hivyo, nafikiri inakuwa rahisi zaidi kufikia goal zako kuliko yule mtu ambaye anakimbilia kila swala. Kwenye jamii ambazo ziliishi zamani, kulikuwa kuna kitu ambacho kinaitwa apprenticeship. Kiswahili chake ni uwanagenzi. Apprenticeship ni ile kwamba wazazi wanafanya kitu fulani. Let's say wazazi ni wavuvi, labda seme baba ni mvuvi. Kwa hiyo mtoto anakuwa apprentice, anakuwa mnagenzi, kwa maana ya kwamba kuanzia miaka 12 kwenye jamii nyingi, miaka 12 anakuwa ashaanza kwenda kama ni ziwani au baharini kwenda kuvua na baba yake. Kwa hiyo by the time ana miaka 22, huyu mtoto ana experience ya miaka 10 kwenye hicho anachokifanya. By the time ana miaka 32, huyu mtoto ana experience ya miaka 20 kwenye hicho anachokifanya, kwenye uvuvi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni system ambayo walikuwa wanaitumia katika kuendeleza kile kitu ambacho familia inakifanya, lakini vile vile ilikuwa ni system ambayo tayari iko given, yani hakuna option nyingine kwamba huyu mtoto yuko focused kwamba hii familia sisi bwana ni wavuvi. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa bwana mimi ni mvuvi na nitafanya 1 2 3 ili nifikie ile level ya juu kabisa ya uvuvi, ili niwe na skills zote ambazo zinatakiwa za mimi kuwa mvuvi. Lakini baadaye ilivyoanza formal education, ndio hivi vitu vilianza kupotea, kwa sababu now unaenda shule na ukitoka pale kuna option nyingi ambazo unaweza ukazifanya, which is a good thing, but miluzi mingi hupoteza mbwa. Unapokuwa kuna option nyingi, kuna ile wanaita the curse of choice, ndio, yani inakuwa kama laana sasa, kwa sababu there are so many choices now you don't even know who you wanna be or who you wanna become. Na ndo hapo sasa tunazungumzia kwamba ile mentorship ni muhimu, especially pale ambapo unakuwa umedecide nini cha kufanya, basi unakuwa na mtu ambaye anakusaidia kukushauri Ni vitu gani vya kufanya na ni vitu gani vya kuepuka. Nafikiri ni swala muhimu sana. Kwa hiyo kama wazazi ni muhimu, kwa sababu sisi ndio original mentors wenyewe, ni muhimu kuanza kuangalia ni namna gani tunaweza tukasaidia watoto wetu kuchagua career, na wanapokuwa wameshachagua ni namna gani ambavyo tunaweza tukafanya kuwasaidia ili waweze kupita kwenye njia ambayo ina vikwazo vichache kutokana na maandalizi kuwepo kutokea mapema. Lakini vile vile sio lazima wewe mwenyewe uwe mentor. Kama kuna mtu mwingine ambaye unamuona mwanao career yake inaendana na huyo mtu na anataka kuwa kama huyo mtu, basi hata kufanya hizo connections za kuweza kumconnect mwanao na huyo mtu ambaye anataka kuwa kama yeye, ili aweze kumfua mapema, aweze kumfanya afanye mazoezi mapema kwenye kile kitu ambacho anataka kukifanya. Kwa hiyo I think mentorship is very important. Nafikiri hili tatizo ambalo hata mimi nimetoa personal ambayo nilikuwa nalipitia, nafikiri watu wengi tu wamelipitia, na ni muhimu kuweza kulikabili ili lisiweze kujirudia, especially kwa watoto wetu wasije wakapitia vikwazo vile vile ambavyo sisi tulivipitia. Kwa hiyo ni muhimu kuliconsider kama mzazi, lakini vile vile kama una mtu ambaye unamuona kabisa ana potential ya kuweza kuja kuwa kitu fulani na wewe upo kwenye kitengo fulani, basi sio kitu kibaya kumshika mkono na kumuinua, kumpa zile do's and don'ts, kushare experience yako na yeye ili iwe rahisi kwa yeye kuweza kufikia ndoto zake, kuweza kufikia malengo yake, lakini vile vile kukamilisha kile kitu ambacho anakuwa anakitamani kukamilisha pengine tangu alivyokuwa mtoto. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefikia mwisho wa episode yetu ya 13 ya Wanangu Podcast. Naomba muendelee kushare hiyo link ya Wanangu Podcast channel ili watu wengi waweze kujoin in na waweze kupata hizi content ambazo na share na nyinyi. Peace.
Tell them people never get the flowers while they can still smell them. I idol in my eyes, God of the game, heart of the city, Rockefeller chain, never be the same, never be another. Number one young Hov, also my big brother, my big brother was Big's brother. Used to be Dame and Big's brother, who was hip-hop brother, who was No ID friend, No ID my mentor, and that's where the story ends. Don't kill this shit.
Unasikiliza Wanangu